Ambao unahudumia hiyo nyumba au hilo jengo uko katika viwango vinavyotakiwa. Sasa nisiwe msemaji sana, naomba nimkaribishe ndugu Mohamed hapa, atatueleza ni kazi gani tunazifanya kulingana na hii mashine.
Okay, nashukuru, karibuni sana. Kwa kitengo cha upimaji wa mifumo ya umeme pamoja na ukaguzi. Kitengo hichi tukiangalia sheria 382 ya EWURA inatueleza katika sheria ya kitabu cha mwaka 2019 kuhusiana na swala la ukaguzi wa mifumo ya umeme pamoja na upimaji, inasema kwamba hairuhusiwi jengo lolote kukabidhi kwa mteja bila kufanya vipimo na kuweza kumpa certificate. Sasa sisi tuna mashine tofauti tofauti ambazo tunafanyia vipimo. Ukiangalia hapa, tunaweza kuanza na mashine hii inaitwa multifunction tester. Multifunction tester ina uwezo wa kufanya testi za aina kama saba. Tunaweza kupima circuit breaker, tripping rating ya circuit breaker. Sheria katika domestic yoyote tunapaswa tuweke circuit breaker yenye miliampere 30, kwamba kiwango kidogo cha leakage current ambacho hakina madhara kwa mtumiaji. Kwa hiyo tutatesti kulingana na tripping time. Tunasema kwamba circuit breaker yoyote kwenye domestic standard inatakiwa itrip chini ya milisecond 45. Ikiwa zaidi ya hapo maana haina usalama. Na pia tunaweza test operation leakage current ya circuit breaker. Circuit breaker yote imeandikwa kama ni 300 miliampere. Sisi tunataka tuihakikishe kwenye mashine yetu. Je, ni sahihi kile kiwango cha leakage kinachopita kwenye circuit breaker ili iweze kutrip kipo sahihi? Na pia tuna kitu kinaitwa S fault loop impedance. Tunaangalia ile way ya fault kwenda kwenye ground na kwenda kwenye transformer kupitia neutral point na kurudi kwenye circuit breaker ili iweze kutrip. Je, ipo kiwango gani? In case S fault loop impedance inaenda kwa term ya ohms inapokuwa kubwa, na mara nyingi test hii inafanyika kukiwa na umeme. Hizi zote mbili watarajia za RCD pamoja na S fault loop impedance inafanyika kukiwa na umeme. Kwa hiyo tunaangalia ile fault looping inapotokea, je, inapokuwa kubwa tunajua haina usalama katika saketi zetu. Kwa hiyo cha kufanya ili kuweza kuisababisha S fault loop impedance iwe sahihi, kuna test nyingine inaitwa earth resistance. Earth resistance tunaangalia uwezo wa earth rod yetu kwa kiwango cha resistance kilichokuwepo. Tukiangalia katika sheria ya NEC ya mwaka 2008 inataka earth resistance yoyote inatakiwa at least iwe chini ya 5 ohms. Sasa tunapokuja kwenye jengo, tunapopima earth resistance, tunaangalia kiwango cha resistance cha ile earth rod kucheki kama kipo kwenye standard inayotakiwa. Na kabla hujapima earth resistance, kama unataka kudesign jengo fulani, kabla ya kujidesign tunapima earth resistivity. Tunaangalia ule uwezo wa udongo kuweza kucapture ile resistance ya earth uko kiasi gani. Kwa hiyo tuna mashine yetu ya earth resistivity. Hii mashine inatumia 4 point method, lakini hata hii nilisahau kuambia, hii inatumia system ya follow of potential. Follow of potential method, tunakuwa na vyuma viwili ambavyo kuna hivi inatakiwa viende vikachomeke kwenye udongo. Kuna chuma cha kwanza kinaitwa outer stakes ambacho kinazalisha current, kuna chuma cha katikati kinaitwa inner stakes ambacho kinazalisha voltage. Mara nyingi tunapo design earthing yetu tunaangalia urefu wa earth rod ulipozama. Kama umezama mita 3, unapaswa tu times mara 10 ya ile distance. Kwa hiyo kama ni mita 3 earth rod yetu imeingia, tunazidisha mara 10 na kwa mita 30. Outer stakes yetu tunaenda kuweka mita 30. Wakati hii inner stakes inatakiwa ikae center kati ya outer stakes na earth rod yetu. Baada hapo tunatafuta percentage ya 3%. Tunaenda tuna move upande wa kulia 3% na upande wa kushoto 3%. Kwenye 62% hapo tunapata exact value ya earth resistance. Kwa hiyo pia katika testi hii mara nyingi inahusisha sehemu ambayo hakuna construction, kama hakuna sehemu za zege, sehemu ambazo kuna udongo. Lakini kama kuna maeneo ambayo yana zege kama city center, tunatumia ground clamp tester, kwamba hii tunaenda kwenye earth rod yetu direct kama iliyodesigniwa tuna clamp, lakini kukiwa kuna load. Na pia hii mashine tunaweza kupima leakage current, kiwango kinachoflow cha leakage katika ile earth wire wetu kwa kiasi gani, hii mashine ina uwezo wa kudetect. Pia tuna mashine ya power analyzer. Power analyzer au power quality analyzer, tunataka tuangalie status za umeme katika aidha kwenye jengo au kiwanda. Hii tunaweza kuifunga hata mwezi mmoja, Wiki moja, siku tatu, kuangalia KVA, KVR, kuangalia masuala ya power factor, kuangalia masuala ya monity, kuangalia phase factor, vitu mbalimbali. Na pia tuna mashine ambayo inaitwa thermographic camera. Thermographic camera hii ni surveyor ambayo tutaitumia kwenye distribution board au tunaitumia kwenye panel au kwenye transformer kwa ajili ya kuangalia aidha kuna heating yoyote, kuna loose connection, kuna chochote kile ambacho kwenye loose kwenye heating, itatuonyesha kiwango kilichokuwepo na baadaye kuiweka kwenye document. Pia kuna mashine ambayo ya cable fault detector au cable finder. Hii na hii zinafanya kazi moja, kwamba kuna cable ipo underground ama cable. Tunaambiwa ile cable imepunch chini ya ardhi, hatujui maeneo gani imepunch. Kwa hiyo cha kwanza tunachokifanya, kuna transmitter, kuna receiver. Transmitter itakonektiwa kwenye end point ya cable. Hii receiver hii tutakuwa tuna move nayo kuangalia zile signal. Sehemu ambayo fault imedetect sasa, automatic signal zile huwa zinapotea. Pia tuna kifaa ambacho hiki portable RCD tester. Tunataka tuangalie kwenye switch socket zako zote kama kuna usalama wa tripping yoyote ya RCD. Inawezekana una jengo lako, lakini kwenye friji ulipochomeka pale mahusiano ya switch socket na RCD yanakuwa hayapo. Kwa hiyo utapaswa residual RCD na RCCB ni kitu kimoja. RCD ni residual current device, RCB ni residual current circuit breaker, ni vyote the same. Kwa hiyo tuna clamp kwenye tunachomeka hapo, kwa hiyo tuta reset kulingana na type ya RCD yetu, kama ni 300 au 30, baadaye tutaitrigger hapo, itatuambia muda gani ile ina trip. Hii kazi pia inaendana na kazi ya S-fault loop impedance. Kuna kifaa hiki ambacho tutachomeka kwenye switch socket kuangalia ile looping yetu ya kwenye jengo kupitia kwenye switch socket kwenda kwenye circuit breaker itakuwa kiwango gani. Kwa hiyo tuta arrange hapa, na kuna kitu kinaitwa protective short circuit, pia ina uwezo wa kuipima. Standard ya S-fault loop impedance, kuna system za aina tatu. Tuna system ya TT system, tunazungumzia design ya earthing. Design ya earthing ya TT system ambayo Tanzania ndio sisi tunaitumia, lakini design ya TN kwamba neutral ambayo ya ground ya TANESCO inatumika kama earthing system kwenye jengo la mtu. Kuna baadhi ya maeneo yana high impedance, hauwezi ukachukua earthing yako ukaitengenezea wakati ile eneo alikuruhusu. Kwa hiyo tunatumia system ya TN. TN nayo imegawanyika, kuna TNC na TNS, kwamba itatoka cable ya neutral TANESCO ikifika zitatoka mbili, maana inakuwa S separated. Kwa hiyo ikifika pale unakuwa unaitumia moja kama ni earthing, nyingine unatumia kama neutral. Lakini kuna standard yake. TT system ambayo TANESCO ana kwenye transformer ana earthing, wakati mimi naye mteja kwenye nyumba yangu na earth yangu, inatakiwa standard iwe 21 ohms ambayo tunaijumlisha na resistance ya circuit yetu katika sehemu husika ili tuweze kupata exact value. Lakini kwenye TNS ambayo tunajua tuna separate inakuwa 0.85 ohms, lakini TNC inakuwa combine inakuwa 0.35 ohms. Kwa hiyo mara nyingi tunafanya hizi testi na pia huwa tunatoa certificate. Kuna aina tatu za certificate ambazo zinapaswa zitolewe kwenye jengo. Inawezekana una jengo linavuja umeme, umeme unapotea hujui. Kwa hiyo kuna hii ni model form ya mwaka 2015, lakini sasa hivi tunatumia model form ya mwaka 2018 ya BS standard 7631 kulingana na sheria za nchi yetu inaruhusu kutumia hizo standard. Kwa hiyo tukiangalia kuna fomu ya new, kuna jengo jipya unahitaji ulikabidhi kwa mteja, unapaswa ulifanyie testing na inspection na ukabidhi certificate ambayo ijazwe na isainiwe. Kuna jengo ambayo ushalikuta la muda mrefu ambao unataka ulifanyie testing, na jengo kama labda tuachume DIT labda lina miaka 20. Ili jengo sheria kila baada ya miaka 5 tunapaswa tufanyie ukaguzi wa majengo yetu ili kuzuia moto, si ndio? Kwa hiyo tukija kufanya kuna installation, kuna certificate inaitwa Electrical Installation Conditional Report ambayo inakuwa jengo lishafanyika. Lakini kuna certificate ya mwisho inaitwa Minor Electrical Installation Certificate. Umekuja jengo la zamani lakini tunaongezea circuit nyingine. Kwa wakati tunaongezea circuit nyingine au tunaongezea kipato cha jengo kingine, tunapaswa kile kieneo kitolee certificate ambayo ya minor. Kwa hiyo nadhani kwa ufupi mpaka hapo, tunashukuru kutusikiliza na karibuni sana. Kama kuna swali lolote naomba mtuulize.
Mimi ningependa tu kufahamu kwamba majengo ya DIT lini yalifanyiwa hizi test mara ya mwisho?
Kwa kweli hilo nafikiri labda tutapata jibu kutoka kwa mkuu baadaye. Ila
Nadhani kulingana na upatikanaji wa vifaa tushakaa chini na ICB tuweze kuanza kufanya test kwenye hili jengo na tutolee certificate, na bahati nzuri tulishaanza sample kwa dokta, tukaenda kufanya nyumbani kwake na tukaona matatizo. Kwa hiyo hili jambo litafanyika soon.
Naamini kwamba mkuu wa taasisi amesikia majibu. Asante sana.
Asante sana mgeni wetu. Naomba sasa ni tuangalie upande wetu wa huu upande huu. Naomba nikulete katika mfumo. Tumeweka huu mfumo kwa sababu ni mfumo mkubwa sana, tumeweka kama nani ya mwisho ya siku ya leo. Ni mfumo ambao umetengenezwa unatoa huduma kwa Afrika Mashariki na Kati.